Yaj'al Allahu lahu nura fama lahu min nur. Angalia, au ni kama giza katika bahari kuu yenye kina kirefu sana iliyofunikwa, yani mithali ya makafiri, na iliyofunikwa na mawimbi juu ya mawimbi. Na ndiyo mlioona katika picha, kuna mawimbi juu ya mawimbi, giza juu ya giza, giza la upotofu kama giza lililokuwa chini ya bahari. Akiutoa mkono wake anakaribia asione. Na haya ndiyo waliogundua wanasayansi wa leo. Katika sehemu zile, lile giza totoro linalopatikana pale hadi nakurubia mtu akitoa mkono wake mbele ya uso wake hauoni, anakaribia asiuone. Na ambaye Mwenyezi Mungu humjaalia kuwa na nuru, ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakumjaalia kuwa na nuru, basi hawi na nuru milele. Angalia, giza juu ya giza, juu yake mawingu, wingu leusi. Mtu huyo ataongoka namna gani? Ameamua mwenyewe kukaa katika giza. Wanasema haya na Qur'an inayasema haya haya. Sallu ala Muhammad. Tuje katika muujiza wa mdudu mbu, ndugu zangu Waislamu. Mbu anayekutesa usiku, anasema jalla jalalu, inna Allaha la yastahyi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha fa amma alladhina amanu fayalamuna annahu alhaq min rabbihim wa amma alladhina kafaru fayaquluna madha arada Allahu bihadha mathala yudillu bihi kathira wa yahdi bihi kathira wama yudillu bihi illa alfasiqina. Hakika Mwenyezi Mungu haoni haya kutoa mfano hata kwa mbu, mdudu mbu, na ulio wa zaidi yake kwa udogo. Ama wale walioamini hujua kwamba hiyo ni haki inayotoka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini wale waliokufuru husema nini? Ni nini analokusudia Mwenyezi Mungu kwa mfano huu? Kwa mfano huu huwapoteza wengi na huongoa wengi, lakini hawapotezi ila wale wapotofu. Sasa angalia tuone katika neno katika Qur'ani, inna Allah la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha, fama fawqaha. Fawq katika lugha ya Kiarabu ni juu au chini? Juu. Sasa kilicho juu yake, kwa maana wataalamu wanasayansi leo wamekuja kugundua kwa mdudu mbu ya kwamba juu yake kipo kidudu kingine kidogo sana kinaishi, ndiyo makazi yake, ndiyo pahala pake. Haikugongana kabisa na aya, bali ndiyo inathibitisha yale yaliyotajwa katika Qurani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla miaka 1400 alikuwa na microscope gani aone juu ya mbu, au amshike mbu aone kama juu ya mdudu mbu kuna kidudu kingine kidogo? Ikiwa huyo mbu juu yake hakuonekani vizuri, Mtume ataona vipi aliyekuwa juu ya mbu mwenyewe? Haya wameyagundua na Qur'ani inayasema haya haya, na picha zinathibitisha. Huyu ni kichwa cha mbu, anakuzwa anakuzwa na kukuzwa kwa microscope hadi utaona mdudu mdogo anaishi juu ya mbu mwenyewe. Kidudu chenyewe hiki hapa kinaishi, kimegunduliwa kinaishi juu ya mbu. Semeni sadaqallahu alazim. Narudia tena picha kwa mara ya mwisho, sadaqallahu alazim. Qur'ani inasema hivi na ilmu ya